Naam, tukiachana na hayo sasa tuelekee katika kaunti ya Siaya ambapo makubaliano ya kuwahamasisha wakaazi wa Ramula katika kaunti ya Siaya ili kuwezesha uchimbaji mkubwa wa mgodi wa dhahabu yenye thamani ya shilingi takriban trilioni 5 yanaonekana kupiga hatua, huku wadau mbalimbali wakijitahidi kuhakikisha hatua zote zinazofaa kisheria zimefuatwa kabla ya mradi huo kuanza rasmi. Hata hivyo, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanashikilia ni sharti matakwa yote yanayoambatana na haki za kibinadamu yatimizwe endapo mradi huo utang'oa nanga, la sivyo waelekee mahakamani. Bramwel Bwire anaarifu.
Tunapofika afisi za kaunti ndogo ya Ramula, wakazi na wawakilishi wadi wa kaunti ya Siaya wapo kwenye kikao cha kutoa maoni ya wananchi. Kikao hiki kinafuatia pendekezo la kampuni moja ya kibinafsi ya uchimbaji migodi kuonyesha lengo la kuendesha shughuli zake katika eneo hilo linalokisiwa kuwa na dhahabu ya thamani ya trilioni 5. Mvutano ulioshuhudiwa katika eneo hilo tangu ripoti za kampuni hiyo kugonga vichwa vya habari viliyofanya wananchi kutafuta nasaha ya bunge la kaunti kuhusu nafasi yao kwenye mchakato huo mzima.
They have done more than 11 surveys in this place, and all of them point towards only one direction, which is relocation. And that's why we are still saying that they need to put in writing that nobody is going to be relocated.
Ramula people, why can't they just continue? Why can't they just continue to do it in a small scale, the way we have been doing it for years and years? But this large-scale mining, me, I don't support.
Tayari kuna mgawanyiko baina ya viongozi na wenyeji kufuatia pendekezo la wenyeji kuhamishwa na sehemu hiyo kuwa chimbo la migodi. Hata hivyo, ipo haja kwa uamuzi wenye busara kufanyika, kwani athari za uamuzi huo huenda zikadumu milele.
There's nowhere where large-scale mining does not displace people. It is very violent. And very soon the company will transport its security here with guns, and they will start putting fences and armed guards and dogs. So those who think they are friends of Shanta, think twice.
Kwa mujibu wa mashirika ya haki za binadamu, watafuatilia jambo hilo kwa kina ili kuhakikisha haki za wakazi wa Ramula hazikandamizwi.
What we are insisting as human rights organization is that the interests of the local mwananchi must be adhered to at whatever cost.
So community, you have a backlog together with your leadership. Don't disengage with the leadership so that you can unpack these issues together as a community.
Bramwel Bwire, KTN News, Siaya.
Na wakati huo huo, waziri wa utalii Rebecca Miano amesema kuwa serikali